Boka.
Vipi?
Boka mkeo kajifungua.
Eh bwana!
Aiye chereko, oh mwanangu kakua, oh chereko, oh mwanangu ka, aiye chereko, oh mwanangu kakua, oh chereko, oh mwanangu, aiye chereko.
Naitwa baba. Mwanangu kaku. Bwana, bwana, ngoja. Unasema kweli?
Umo umo. Aiye chereko.
Wewe nyumba tusubiri kidogo tukumwangalia mtoto.
Umo umo. Shemeji huyo.
Mke wangu. Umejifungua?
Nimejifungua mume wangu.
Ibuni. Ase. Lakini sasa mke wangu, mbona umejifungua lakini uonyeshi kama ile hali umejifungua, umejifungua salama kiasi gani?
Nimejifungua salama mume wangu kama unavyoniona.
Bwana, unasema kweli?
Umo umo. Boka mwenyewe.
Boka mnyama. Boka mkasa. Mke wangu, kwanza hongera sana.
Asante.
Yaani huyu amekuja kunishtua kule, moyo wangu ukafanya pap, lakini vile vile ukawa na furaha. Yaani hapo nilipo moyo wangu una unhappy. Unhappy, yani una furaha zote.
Yeah.
Happy full, furaha zote.
Yeah.
Mke wangu, pole lakini.
Asante mume wangu. Tena hivyo ninavyokuambia, nimejifungua watoto mapacha.
Bwana, unasema kweli?
Umo umo.
Watoto wako wapi?
Wapo ndani.
Jamani, naomba nikaone wanangu.
Baba hilo, baba baba.
Matwi.
Baba huyo. Semela. Mama umezaa lakini bado umenoga, una supu. Mwenyewe.
Hodi wanangu. Jamani. Sasa mbona mwafunika? Mapacha. Jamani vidugu vinapumua. Unajua vitoto vikiwa vichanga vinakuwa laini, viteke. Sasa hawa wanangu ni mapacha twins Kula na Doto. Nitawapa majina, mmoja nitampa jina la marehemu babu mzaa mama, na mwingine nitampa jina la marehemu babu mzaa baba. Wewe ni Mtinda na wewe ni Daima. Jamani watoto Mtinda na Daima. Vinabi! Ibuni! Kubwa kuliko.
Unajua ndugu yangu Boka, hilo jambo sio la kawaida.
Jambo kubwa sana hilo.
Ndugu yangu pole sana.
Ishapoleka bwana.
Unajua, yani usichukulie vitu vya kawaida kawaida, unajua ndugu yangu Boka, eh? Hivyo vitu wewe mwenyewe ingebidi sasa uanze kukaa kama hivyo ulivyoniambia mimi. Yaani uanze kufikiria kwamba tunafanyaje fanyaje. Lakini kama hivyo unanisimulia afu mwenyewe umechoka, yani da. Da. Kwa hiyo vinabweka kabisa. Wo.
Yaani ving'ang'a vidogodogo kabisa, ni vi small dog. Vinalia.
Da.
Vinatakaziwa yani kama unaona mimi kama ndo mama yao.
Eh bwana we. Sasa Boka, hilo jambo ndugu yangu usilichukulie la kawaida. Yaani usichukulie jambo mzaa mzaa. Hivi kwa nini tusimtafute mtu mtaalamu ambaye mjuzi kwenye masuala kutafsiri tafsiri ndoto ndugu yangu? Uende ukapata fumbo ambalo wewe limejifunga, huyo jamaa akatufumbua sisi.
Mimi nachoamini ndoto ni ndoto tu. Sio kwamba mpaka tumtafute mtafsiri akatafsiri. Ndoto zimeumbwa kwa ulimwengu na kila binadamu ataota ndoto. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Leo huyu ataota hivi, mwingine ataota hivi.
Boka, nisikize nikwambie ndugu yangu. Yaani wewe usichukulie hicho kitu cha kawaida. Yaani usiseme ndoto zipo, ndoto zipo, lakini ndoto zina maana. Yaani kitu ambacho wewe umekiota, afu ukiangalia sasa mama mtu ndo mjamzito. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Wanasema ndoto unachokiwaza sawa, lakini pia je, linalokuja kutokea linaweza kuwa la kweli au la ndoto?
Haya mambo ya kizamani bwana. Masuala ya kutafsiri ndoto, ndoto ni zipo. Unajua, sikiza kwa kitu moja. Taswira yako jinsi unavyoijenga ndivyo vile vile utakavyoota. Sisi kwa sababu tunalinda katika lile jumba, ndio maana tunajijengea mazingira vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana tumeota ndoto ya design hiyo. Lakini swala la kuamini kwamba ndoto zinatafsirika sijui nini nini, huo ni uongo. Mtu mmoja tunakuwa na tafsiriki ndiye alikuwa mkweli na ashafariki.
Nani?
Yule alikuwa anakaga Magomeni hapa, ukija kwa hivi sheli, ukienda hivi Mburahati unatokea kwa kina Pacha kule juu. Black Tiger.
Angu Boka, niwe Boka sijui utakuwaje mwanangu.
Mimi nakuwa kwa kumwagiliwa vile vile na nani na mbolea samadi.
Sawa, nitakumwagilia mimi ndugu yangu.
Sawa, mwagilie baba yako mbwa nini?
Unaanza.
Tuongee vitu vya msingi sasa.
Usinikolomee basi.
Nakukolomea nimelala sasa mimi hapa.
Usinikolomee.
Sasa sina kwambia ukweli.
Ongea taratibu sasa.
Haya basi ngoja niongee taratibu. Nagwa, mimi nina wazo. Haya masuala ya kuongozana ongozana kama mke na mume au kumbi kumbi, wanaenda pale ofisini na kurudi, tunakesha wote, tunalala wote, hiyo inakuwa sio nzuri. Unaelewa? Tufanye kitu kama manesi wa shift, tuwe na shift ya usiku na shift ya mchana. Tuwe tunaingia mmoja mmoja. Unasemaje hilo swala?
Umenifumbua, nilikuwa nimefungua mwanangu. Hilo jambo ambalo mlizungumza yeye mwanangu Boka liko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Sasa je, tunaanzaje anzaje hapo kwenye hizo shifti? Nani anaingia mchana, nani anaingia usiku hapo? Mimi nimekuelewa vizuri.
Kwenye swala la kwanza kuingia usiku na mchana, nafikiri mimi ndo nianze kuingia mchana alafu utaingia usiku, kwa sababu mimi na mke mjamzito usiku nakuwa na muhendo muhendo.
Eti we. Mimi mwenyewe nina mke wangu pale sasa hivi anauza viazi na makila kitu. Kwa mimi mwenyewe kuna muda ambao mimi nahitaji kabisa wa kurelax.
Sasa wewe wakati unauza viazi mke wako na wewe si upo mnapiga story mchana, usiku unakuja kulala pale kwa kazini.
Wewe. Kwani mimi sitaki kukaa naye kupiga naye story?
Basi kama unaona hutaki basi tupige nani ananado discipline panado.
Tuweke kinyulinyuli.
Kijuli cha nini? Nimekwambia tupige ananado.
Anana ndo utanizulumu. Weka kama una shilingi hapo rusha shilingi.
Watu hawajiamini bwana na maisha yao. Ngoja ni nani hiyo shilingi. Lakini hii pia nayo itakuwa nzuri sana. Sababu kwenda wote kila siku pale kama bata, kila mtu na mwenzie. Unaweza kashangaa siku tunakufa wote pamoja. Pia tunawachanganya hata majini yenyewe.
Wewe.
Wakikupangia wewe wanashangaa nimeenda mimi, wakinipangia mimi wanashangaa umeenda wewe. Shilingi hii hapa. Haya wewe mwenge makambako.
Makambako.
Mwenge kichwa.
Mimi mwenge.
Wewe mwenge unawashwa kwa hiyo. Haya basi mimi kichwa.
Haya.
Wewe mwenge mimi kichwa.
Sawa, wewe kichwa.
Mimi kichwa.
Haya kichwa. Funua sasa. Su.
Suicide. Una anza usiku.
Sasa ndugu yangu si bora tuna nini? Basi mimi kichwa
Mimi hapa tayari. Sasa unataka tubishane bishane, wazo limekuja kwangu haya. Shilingi imesema ukweli. Sasa Boka kama Boka atakuwa nesi wa kuingia shift ya mchana kweupe kunaonekana na jua linashusha nuru yake, mwangaza unakuwepo. Lakini Nagwa kama Nagwa atakuwa nesi wa kuingia shift ya usiku kwenye giza totolo ambapo huwezi kuona kitu chochote, labda macho ya paka au ya mbwa, simba yanayong'aa ndio unayaona.
peke yangu.
After salary increase, the show is back. Back again to the show. Tumerudi tena wateule kwenye jumba letu la wakulungwa. Saizi kumetulia. Yaani unasubiri baadaye tu kufanya mabalaa sasa. Sasa hivi nimejipanga wazee. Sasa hivi nimejipanga niko vizuri. Ya nisikia? Kuja mluzi hapa nikala kofi langu moja. Ila sasa ili jumba bwana nalo linakosa sana vivuli. Cheki ile eneo lote hapa jua kali, jua kali. Mpaka soli za viatu zinaisha bwana. Mtu unalinda kidogo angalau unapata sehemu ya kujipumzisha, kuna kabaridi, kana kwa upepo. Sehemu yani kimvuli ni kidogo, kisema umetulia unatulia yani joto joto, soli za viatu zinaisha. Yaani hapa kumbuka kama kuna mbanda fulani vile bwana Bashiru, sijui Mpemba, sijui Mwarabu, sijui Muhindi angetengeneza mbanda fulani hivi wa makuti, hata ukikaa hivi sehemu unatulia, unalila. Kumekucha sasa, ashaanza.
Mama huyo.
Niambie babantu.
Safi mambo.
Wewe vipi sasa hivi saa 6 nakuona uko hapa?
Kawaida mke wangu, unajua sasa hivi tumepeana shift. Kwa sababu kwanza tulibishana, tumerusha hadi shilingi juu tap kichwa au mwenge. Mimi nikachagua kwenye mwenge. Kuchagua kwenye mwenge kweli kadondokea upande wangu. Kwa hiyo sasa hivi tumepeana shift. Bwana Boka mwenyewe, Boka wa kubokanga, anaingia zake mchana, mimi naingia zangu usiku.
Wewe ndio ulikuwa unanisimulia vituko vya huko kazini kwenu, ukirudi umechoka, hulali, una mawazo tele tele. Mpo wawili hapo. Sasa hivi uko mwenyewe usiku, mimi siwezi kukubali.
Mke wangu, unajua vitu vingine inabidi uelewe sawa. Inabidi wewe mwenyewe uchanganue akili yako. Yaani wewe mimi tumepeana shift, wewe bado una command hilo swala la kusema oh, kwa nini nimepeana shift? Kwa nini unaingia usiku? Wewe hutaki kula?
Unajua sio kwamba naongea hivyo sikupendi au kazi siipendi. Nikikumbuka hiyo kazi imetutoa mbali sana. Tulipotoka mpaka leo mimi nimepata mtaji wa viazi hapa na kaa barabarani sasa hivi, si ningekuwa shamba, si ningekuwa nyumbani nimelala.
Basi mshukuru Mungu.
Sitaki.
Nitaacha kazi mimi. Usione viazi hivyo vinakupa 200 500, nitaacha kazi.
Sasa utakuwa unamkomoa nani? Mimi kazi naitaka. Lakini hilo swala la kusema kwamba ubaki shift ya usiku sitaki, na ukisema unaacha kazi unamkomoa nani?
Sawa, tunafanyaje?
Hilo ndio lilikuwa limebaki sasa. Sasa mimi si nilikwambia nilikuwaga nakaa na babu na bibi zamani. Nilishai kusikia wanaongea kitunguu saumu ni dawa ya wachawi, wanga, washirikina.
We, usiniambie.
Utaniangushia chumvi. Weka kwanza, weka.
Acha masiala mke wangu. Ehe.
Alikuja mtoto wa mjomba wangu, binamu yangu mimi, alikuwa amejifungua mtoto. Mtoto wake alikuwa analia sana usiku. Yaani tulikuwa tulali, nakwambia mtoto analia. Mpaka unasema balaa gani hili limemkumba. Basi akaambiwa, huyo bibi yangu akamwambia, ungekuwa na imani za kimungu ningekwambia usali, lakini chukua kitunguu saumu tusage. Wakatia kwenye mafuta wakasaga, wakawa wanampakaga mtoto. Usiku anampaka mtoto, hakulia, alikuwa analia kuanzia hapo, kilio kilikomea hapo.
Acha masiala. Kweli? Kitunguu saumu dawa.
Taratibu baba, tasikia taratibu.
Kitunguu saumu dawa.
Ukichukua kitunguu saumu, ukishika ukitia mfukoni, hapo hakugusi mwanga mshirikina wala mduruguna.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nabeba zile punje punje zile au tunafanyaje?
Sio punje punje. Yaani hapo kitunguu saumu unachukua kizima. Sasa mimi hapa nikianza kurudi, nitapita kwa Majuma pale. Nitakuchukua kitunguu kimoja au viwili. Kikiwa kimoja, unaweza tia hata mfukoni, vikiwa viwili unashika mkononi, kingine unatia mfukoni, maisha mengine yanaendelea.
Fanya hivyo. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako, ndondondo si chululu. Kumbe mke wangu wewe ni mganga eh?
Hivyo.
Eh?
Amna.
Maana tunakaa kaa tu humu ndani sielewi elewi yani. Au ndo maana nakupenda sana mtoto. Umenilimbwata nini? Chezea kulimbwatika wewe utanasa.
Mke wangu. Pole.
Asante mume wangu. Samahani babangu. Maana tangu nipo kule na kuona upo katika dimbwi kubwa la mawazo. Sijui tatizo ni nini. Sijui nini kinakuanzisha mume wangu. Hebu naomba uniambie una matatizo gani?
Kweli mke wangu na mawazo sana. Nakaa hapa nafikiria kutokana na changamoto ambazo nakutana nazo pale ofisini. Kiukweli mambo yanazidi sana. Vitisho, mauzauza, kila kukicha vinakuja vitu vipya. Mimi kama binadamu nachoka sasa. Nasema hivi, ipo siku nitakuja hapa Mgomba, mimi utanikosa, nitafariki mimi mume wako. Naumia mimi. Ninachokiona bwana, ile kazi basi niachane nayo tu. Nitafute dili nyingine.
Mume wangu, asa unaacha kazi vipi? Na kati unajua ile kazi ndo kila kitu kwetu sisi. Sawa, japokuwa unakutana na mauzauza ya kila aina, lakini mume wangu hayakuzuru. Wala upati madhara yoyote. Kwa nini sasa uache kazi? Ukiangalia kazi hiyo ndio imetufanya sisi tukanunua kiwanja chetu, tukajenga nyumba yetu pale. Unafikiri bila kazi tungefanya vitu vyote hivyo? Mimi nilikuwa naomba baba yangu, wewe ni mtoto wa kiume. Inabidi upambane, upigane. Mimi na imani tu ipo siku utafanya kazi kwa amani kabisa.
Kwanza nashukuru kwa kunipa hope, lakini mimi ndo naifanya kazi pale. Mimi ndo nayaona matatizo, mimi ndo ninayeumia, vile vitisho vyote ndiye ninakuwepo katika mlolongo mzima wa matukio ambayo yanatokea katika ile nyumba. Ipo siku mke wangu mimi utanikosa. Pale mambo ni mengi. Hayo mauzauza nayokuambia yani sio kawaida kawaida, kwa sababu mimi nayaona kwa jicho langu ujue. Mimi labda nikusaidie kitu kimoja, kwa sababu unataka mimi niendelee kuwa na hela.
Ndio.
Nifanye kazi, mwisho wa mwezi huu nichukue mshahara wangu, ile kazi niiache, halafu nitafute biashara nyingine ambayo itakuwa inatuingizia hela kila siku. What do you see?
Sawa mume wangu, kwa vile umeamua hivyo, nalo ni jambo zuri na ni wazo zuri. Upate mshahara wako, tufanye biashara, hilo ni wazo zuri. Wewe fanya kazi huo mwezi, ukishapata mshahara wako, tutafute biashara nzuri ya kufanya hivyo.
Asante kwa kunisikiliza.
Nyie vigagula. Mnajua sana kupiga kelele kwenye nyumba za watu. Leo mmekutana na bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu leo hapa. Mnachukulia poa poa tu mkiona watu mnatunyanyasa, mnamchukulia Boka kama mimi. Mimi sio Boka. Mimi naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu hapa. Wazee wa ula ula msamba mbele. Sogeeni kama nyinyi kweli wanaume ambao mmetumwa kazi. Sogeeni leo, nina dawa yenu leo. Sogeeni alafu muone. Anakufa mtu hapa hapa, napiga mtu. Famasiala na.
Unacheka?
Jamani, too much tena kubwa kuliko naitemea yote hii. Bosi. Kwenye kuta kwenye nyufa.
Bwana, niliwaambiaje nyinyi? Mnajipangiaje shifti, mwingine mchana mwingine usiku? Wakati maana ya kugawa mshahara sawa ni kwamba wote mnatakiwa mlinde anytime. Hakuna cha mchana, hakuna cha usiku. Wote mwe pamoja. Oya, usinitafute la mahali bwana. Vaa nguo zako uende kazini haraka iwezekanavyo. Tia kofia.
Naona naye. Naenda bosi. Nagwa. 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 Wewe Nagwa nifungulie Nagwa. Nagwa mimi Boka, acha uoga njoo nifungulie bwana. Nagwa wewe. Nagwa acha uoga bwana Nagwa. Njoo hata kimya kimya basi kama unaogopa ndugu yangu njoo nifungulie tu Nagwa. Nagwa. Eh bwana. Niko ndani. Nagwa. Nagwa.
Bwana kubwa kuliko. Jamani. Nagwa. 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 Tupo kwenye banda la mbuzi. Nagwa. Jamani, tena imezidi sasa jamani, mambo gani watu tunafanyana
Hii jamani.
Wewe nani huko?
Jumba lile kule.
Boka. Boka. Mimi naogopa.
Sasa wewe unaogopa nini wewe? Yaani jinsi unavyoongea unaogopa na mindevu yako na hiyo migoko na mirasta hapo. Unaogopa mkubwa mzima unaogopa nini bwana? Hivi vitu vizoei. Vizoei hivi vitu.
Twende kwa mama.
Mbona mimi siogopi sasa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunafanyaje kwanza?
Tuondoke nyumbani.
Na sio swala la kuondoka nyumbani.
Twende nyumbani bwana Boka.
Sio swala la kuondoka nyumbani. Unajua mimi mpaka nimekuja jana usiku sijaja kwa kupenda. Yule jamaa amenitokea mimi.
Nyumbani? Hajakufanya chochote usiku.
Nilikuwa na mke wangu. Tukiondoka yule mzee ananongwa. Twende pale tukasaini kwamba tumesaini muda wa kutoka. Alafu baadaye turudi tusaini muda wa kuingia, vitu vingine tutaviangalia baadaye. Au unasemaje?
Twende nyumbani Boka.
Wewe bwana, twende nyumbani wapi bwana? Atakuja kutokea mengine makubwa bwana.
Boka ondoke.
Twende bwana, usiogope kabisa.
Taki bwana, tuondoke bwana Boka bwana.
Mbona mimi siogopi?
Boka.
Sasa hizi bosi.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba. Mlikuwa wapi?
Tulienda nyumbani kidogo kusalimia wake zetu na kusaini na kitabu maandazi na
Tukaenda kunywa na chai.
Oya. Bwana, uongo hautawasaidia kitu chochote. Zaidi zaidi utawasababishia matatizo. Naelewa kila mlichokipanga. Na kwa nini mnakwenda tofauti na makubaliano yangu? Tumekubaliana kila mmoja anatakiwa alipwe mshahara wa 600,000. Wewe 600,000, wewe 600,000. Mnajipangia wenyewe kwamba wewe ulinde usiku, mwingine alinde mchana. Kwa hiyo tukija kukalkulate mpaka ikifika mwisho wa mwezi ni kwamba utakuwa umelinda siku 15, wewe siku 15. Alafu unalipwa 600,000. Mnatia hasara kampuni. Maana yake nini?
Shauri.
Oya, kimya.
Na
Hakuna siku mmeniuzi kama leo. Alafu we Boka, punguzeni kulalamika wazee. Bra zimekuwa nyingi, mkikaa mnalalamika. Boka, kwa nini unalalamika kabisa kwa kinywa chako kwamba hapa unafanya kazi hakuna kivuli? Kweli hapa hakuna kivuli? Kuna miembe hapo, kuna miembe miwili, mwembe boribo na mwembe wa kawaida. Au kutoshi kupumzika hapo kantini, hapo kutoshi. Umeona sasa, umeniletea banda katika nyumba yangu. Haya ni matokeo chanya ya malalamiko yako, kwa sababu unachokilalamika katika jengo hili ndicho kinachotokea. Wewe punguzeni malalamiko. Umedanganywa kwamba ukiingia na kitunguu swaumu sijui utaweza kufanya kazi bila kuwa na shida yoyote. Unaona sasa, umeniletea vitunguu swaumu roli zima, napeleka wapi? I see. Mnaniharibia jengo langu, mnaharibu kwa kufata maneno ya mitaani. Punguzeni kulalamika. Narudia, yani hapo ukisema nataka mfenesi unaota, ukisema nataka gorofa linaota tayari, mtanijazia jengo langu. Naondoka. Fanyeni kazi kwa uweredi, fanyeni kazi kwa heshima, fanyeni kazi kama tulivyokubaliana. Wewe unakula 600,000, wewe 600,000, ni pesa nyingi. Punguzeni malalamiko.
Nenda uani
unaenda kufanya nini?
na kupiga mswaki.
Subiri. Bro,
Bro babako.
Sawa mume wangu, unaniaga unaenda kazini. Lakini mbona mimi kuna kitu kinanipa maswali sana. Ni wewe mwenyewe uniambia kuwa mmepeana shift na mwenzio, wewe unaingia usiku, yeye mchana. Na wiki inayofuata hivyo hivyo, wewe utaingia mchana ya usiku. Lakini siku hizi kila siku asubuhi unaenda kazini, usiku unaenda kazini. Kuna nini hapo katikati kinaendelea?
Nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Unajua kitu ambacho kinaendelea kazini pale, wewe ukifahamu chochote na haujui jambo lolote. Sawa? Unajua pale ofisini bwana Boka ndo amenikutanisha na bosi na yeye ndo ameniunganisha na ile kazi. Sasa tukawa tumepeana shifti, mimi niingie usiku, yeye aingie mchana. Sawa? Lakini sasa kutokana na yale mazingira pale, bosi tumejaribu kumuelezea lakini bosi amegoma. Amesema kama mnapata mshahara sawa, alafu dakika za mwisho eti nyinyi mje kuniambia nyinyi hapa anaingia mtu mmoja mmoja, sio kweli. Kama mnapokea hela sawa, leo hii kwa nini muingie mtu mmoja mmoja? Mimi nataka nyinyi wote muingie kazini kwa pamoja. Sijui umeelewa? Ndio kitu ambacho asubuhi unaniona naenda, lakini pia usiku naenda. Sawa. Lakini kinachoniumiza kichwa zaidi mke wangu, mule ndani kuna manjegeka. Maluelue sio maluelue, akili kama iko sawa. Yaani unaweza kukaa hivi, unashangaa mtu amepita wup. Yaani ujielewi, yani unajua hauko sawa. Mpaka unaona sasa kwa nini haya mambo mengine yanaendelea humu ndani?
Lakini si nilikupa vitunguu.
Ah, vitunguu wapi wewe? Vitunguu? Wewe umenipa vitunguu vile, nimekuta nimeingia mule ndani nimekuta lori sio lori moja, malori matatu ya vitunguu saumu hayo. Kibinadamu nikabidi sasa nianze, nikashangaa. Sasa huyu kanipa vitunguu viwili, angenipa vitunguu vitatu, lori 9 au 6. Mke wangu, vitunguu saumu sio dawa. Alikwambia dawa, muongo akakuongopea.
Hapo kweli kisanga. Maana kama unaenda na viwili unakutana na marori.
Ila mimi kuna kitu nimekifikiria. Tusekani, mimi siwezi kuteseka. Siwezi kuumia mimi, alafu maisha yangu mimi nikajiona kabisa mimi kama nakufa. Binadamu ambaye yani siko sawa na yani sieleweke, na danda huku na danda huku. Mimi nimeona ile kazi bora niache.
Sasa babangu, ukishaacha kazi itakuwaje? Sawa? Tuna kibanda sasa hivi pale mgawa na uendeleza. Ulikuwa unaonekana muuni mume wangu, sasa hivi kazi nakuona yani inakufanya wewe uonekane ni mwanaume ambaye una kibanda chako, una heshima yako, una kazi yako. Kule pia kwenye kibanda chetu tumalizie, hapo ndo tutajua cha kufanya. Lakini sasa hivi babangu, naomba tu uvumilie kidogo. Kidogo tu.
Rahisi yani. Kule tukifanya, sikiliza nikwambie mke wangu. Mimi sio kama pale mimi nashindwa kusema kwamba niendelee kufanya kazi. Yaani nafika stage mimi mtoto wa kiume nalia hadi yule bwana Boka ananicheka. Mimi nalimiwa kulia mimi. Yule Boka ana ujasiri gani wa kunishinda mimi? Lakini najikaza. Sio umeelewa? Kitu ambacho nimekifikiria mke wangu, mimi nimekuelewa. Sasa mimi naona basi niendelee kukoma, ila mwisho wa mwezi huu nikipata hiyo hela hiyo, nijue hata wewe mke wangu upo pale kwenye kimgawa, mimi nikipata hilo hela nitajua nafanyaje kwenye mazingira yangu, nifungue hata kijipabu. Si unajua tena nishazoea kukesha. Tena nimezoea kukesha sio na binadamu na majini. Kwa hiyo nikianza kukesha na binadamu inakuwa ni kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakwambia mke wangu, mimi nitafungua hicho kipabu, nitakuwa na kesha pale. Wewe ukimaliza kwenye mgawa wako inabidi unaenda nyumbani unatulia, mimi narudi zangu asubuhi.
Sasa hapo kwenye kipabu hapo, mimi nitashinda mgawani asubuhi, usiku naomba tukeshe wote pabu. Unajua pabu sio pazuri pa kumkabidhi mumeo.
Pabu eh? Eti sasa basi kama unataka tukeshe na hapo pabu, tutoka kesha na kule kwenye lile jumba.
Sio pazuri. Unanionea sasa, huko hapa nifai, lakini kwenye pabu babangu
Haya, sawa, haina shida. Basi mimi hapa inabidi niende zangu job kidogo nikaangalia angalie pale nikatalai talai, alafu baada hapo nitarudi tena hapa kesho asubuhi hiyo, maana nikiondoka sasa hivi balaa lingine.
nakumisi eti.
Sawa mke wangu, mimi sio natoka nikirudi huku kumbe kuna kijitu kinakaa kinajiandaa kwa ajili ya kufilimba ulembe, tutapigana nazi.
Hivyo huoni unavyorudi jinsi ninavyokung'ang'ania?
Mimi napigana na majini, jini mwenyewe ananiogopa mimi. Itakuwa wewe binadamu mwenzangu. Acha mimi niende kwanza kwa nikamwangalie bwana Boka mwenyewe.
Sawa, lakini mimi leo sili hadi urudi kesho asubuhi.
Utakufa njaa wewe, shauri yako.
Sili kweli, nakumisi eti mume wangu.
Haya baadaye.
Msalimie Boka.
Hey, Boka hana shida yule. Mpenzi wangu.
Boka.
Je. Nini?
Nini wewe mbona muoga wewe? Kaza. Hivi Boka mwanangu, hivi mwanangu tunaishije mwanangu? Eh? Yaani mwanangu tunaishi kama vile mabubu rafiki yangu.
Bwana mabubu ndo siwataje ndugu yangu. Umeambiwa hapa utakalolisema ndio hilo linalotokea. Sasa unasema mabubu tunataka tuwe mabubu sisi hapa. Sasa tulia.
Tulie vipi mwanangu, tunakaje hivi mwanangu? Tunatia huruma mwanangu. Boka wewe naye sometime yule unamwambia tu ukweli. Unamwambia tu sisi bwana mambo haya hatutaki.
Amesema kila utakalozungumza ndio hilo litakalotokea. Sasa unasema mabubu tena ili iweje ndugu yangu? Eh?
Yaani mwanangu wewe sema unaogopa sana, unaandafia sana babu.
Wewe subiri mshahara wako mwisho wa mwezi, fanya mambo yako mengine. Lakini siri yako unayo wewe mwenyewe. Tena majini ya umu haya, mimi ashanizoea sasa hivi. Nishakutana mikasa kibao humu ndani.
Wewe umepata mikasa wewe kunishinda mimi? Wewe umepata mikasa wewe Boka humu ndani kunishinda mimi?
Mimi na wewe nani mwenyeji humu?
Tuhesabiane hapa mikasa iliyotukuta.
Hebu achana na mimi bwana.
Acha mambo yako wewe mwanangu wewe. Ila mwanangu mimi ujue sisi ni makomando sisi.
Sisi ndio makomando ndio tunalinda katika ile jumba, lakini sasa ndio hivyo makomando yenyewe ni hatuna kauli.
Unajua mwanangu mimi kuna kitu nakifikiria. Basi tucheze hata mziki hapa, tusikilize hata mziki mwanangu.
Ah. Mimi sasa kucheza muziki sihataki. Sio umeimba imba pale wamepita nyuma kurungu wanakimbia kimbia.
Wewe naye mwanangu acha uoga. Ngoja tusikilize mziki. Basi hata kusikiliza napo unaogopa.
Ya kuja kusikiliza sawa.
Kama hayo
Wa!
Tulipotoka ni mbali,
Wao
wewe mkaka.
ni mabonde, nyumbani kwetu so shwari, wasakatonge, ila bado tunafurahi kwa kila hali. Mbele giza kwenye safari ni vibatari.
Nini yule?
Washa soketi, leo tunawasha soketi. Washa soketi, leo tunawasha soketi.
Kobe Commando, Minaso, Wajango Karambo, niko macho. Everybody know, on the dance floor. Let me show kwenye flow, kaeni kando. Leo mpaka tomorrow, say moro, kijona kolo, usitufololo.
Boka. Kuja. Boka.
Tulia sasa wanakuja.
Unanitikisa.
Ha? Wewe Masai vipi tena hapo? Majini hao ukiongea nao ushike sikio.
Hello Masai.
Hello Masai vipi tena hapo na mtoto mnanyosha uji mnamsumbua kiti?
Wakulungwa.
Si ndo viti.
Anakuja.
Ona Boka.
Mmezidi sasa.
Mezidi sasa.
Boka.
We nini bwana tunaitana itana hivyo kwa nguvu bwana?
Wewe mbona unakuwa muoga wewe? Kaza basi.
Nikaze nini bwana? Wewe unavotaja Boka atakuja kutokea Boka kibao mpaka waendesha boda boda hapa.
Wewe unataka niongeaje?
Sasa kama unaongea ongea taratibu.
Ah, njoo nikwambie Boka. Mambo.
Safi.
Acha mambo yako bwana. Unajua mwanangu Boka, mimi kuna kitu nataka nikwambie bwana. Wewe mimi rafiki yangu sana. Na kwenye hii kazi wewe ndio umenishauri mimi nije. Unanielewa? Lakini mwisho wa siku mimi naona sielewi yani. Mimi mwenyewe nafikiria kuacha hata hii kazi sasa hivi.
Ndio inabidi ukubaliane na hali kwa sababu hakuna kazi rahisi, kila kazi ni nzito. Umeelewa? Hata mpika pilau shughuli anakutana na vimbwanga vya kutosha. Anapika wali anajua umeiva, akipeleka kule wali mbichi.
Sasa mwanangu tunaishije hivi kaka? Tunaishi yani hatuna amani na maisha yetu, hatuna furaha na nyumba hii. Yaani mwanangu tunakosa hadi uhuru wa kuongea rafiki yangu. Yaani hapo ukisema tu maji.
Akatokea bahari.
Ah, mimi sijasema.
Wewe ndio umesema.
Ah, mimi sijasema.
Jamani mimi sijasema bahari wala maji jamani hapa. Nimefuta hiyo kauli kabisa, mimi mkavu nimefuta hiyo kauli.
Haya, sawa. Lakini mimi mwanangu nimechoka bana. Mimi haya maisha siwezi kuishi hivi bana. Wewe tu hapa siku zile umeniambia umekaa na bosi sijui umekaa na bosi umeongea kuhusu banda, banda limeteremka. Wewe unadhani inakuwaje?
Yaani ile banda sijaongea mbele ya bosi, ile mwenyewe kuna najiongelea tu mwenyewe mdomoni.
Ah?
Ashanga mbanda shu, huu hapo umedondoka mbanda.
Unajua mimi nilivyokuwa nimekaa na wife siku zile nikamwambiaje bwana wife we. Bwana mimi sielewi tumepeana zamu mimi na rafiki yangu, ushanielewa? Mwanangu sana tumepeana zamu. Sasa dakika za mwisho akaniambiaje bwana nakupa vitunguu dawa ya nini? Ya washirikina. Nikamwambia basi sawa. Kuja humu ndani nakuta mitunguu kama yote rafiki yangu, mimi hata sielewi rafiki yangu.
Vitunguu saumu kibwena. Yaani ushinde wewe tukiwa na shughuli unachota tu hapo.
Mimi mwanangu hata sielewi yani.
Mimi nasema hivi ujue bora hata uende kalinde jamatini kwa Wahindi kule kidogo kuna afadhali. Kwa sababu zile jamatini za Wahindi ndio hamruhusiwi kuingia mle ndani, wanaingia wenyewe Wahindi na mnaona wakati milango inafunguliwa, wanaingia, wanatoka. Sometimes unaweza kuambia uingie ndani ufagie fagie, unajua zile. Lakini ile jumba baba uingie ndani muda wowote, muda wote limefungwa, movement zinazotokea ni za wakurungwa tu peke yake. Sijui umeelewa bwana?
Kuelewa?
Lakini kwa Wahindi mzee, sometimes Mwindi mwenyewe anaweza akatokea hapa, au sio bwana? Akatuletea ladu, mnakula ladu pale kidogo, mnachangamsha changamsha kidogo ulimi. Hata kuna zawadi zawadi kidogo wanatoa.
Ah? Kwa Wahindi. Kumbe Wahindi wanajali eh?
Na mimi nakwambia bora Wahindi.
Sasa mwanangu tunachelewa nini? Boka tuondoke, Boka kuboka nga tunakaa hapa tunajiumiza, tunajikaanga wenyewe babu.
Unajua huyu Mwarabu sijui Bashiru huyu Mkojani huyu. Au kama Mchaga tu. Mbona tunawakumbuka wale pale hatua moja mbele?
Sasa hivyo tunakuwa tunafanyaje kazi kiboya boya?
तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे?
Hey!
लहसुन है,
Tulia bwana. Umechokoza kina John Liver amekuja.
मिर्ची इंडिया से लेके आएंगे, तुम यहाँ पे काम नहीं कर रहे हो, आराम करो, सारे दिन बैठे रहते हो, खाने खाते हो, दिन में 3 बार पैसे लेते हो, चाय पीते हो, दोपहर में खाना खाते हो,
Unanielewa? Tulia bwana.
क्या कर रहे हो? सारे दिन बैठ के बातें बातें करते हो, दूसरे आदमी लेके आएंगे, नए आदमी रखेंगे, तुम दोनों को बाहर निकालेंगे यहाँ से। क्या कर रहे हो? हाँ, बस क्या कर रहे हो सारे दिन? सारे दिन बैठ रहे हो, खाना खाते हो, फोकट के पैसे ले जा रहे हो, कोई काम नहीं, कोई कुछ नहीं, खेत में क्या कर रहे हो? यहाँ से काम नहीं, तुम दोनों को जना बैठ रहे तो सारे दिन, नए आदमी लेके आएंगे यहाँ पे, 5 मिर्ची लेके आएंगे इंडिया से, तुमको दोनों को बाहर निकाल देंगे, फिर कभी काम नहीं देंगे यहाँ पे, तुम दोनों को बाहर डालूंगा।
Ya baba.
Baba.
Usishike, usishike. Wewe unaenda wapi?
Osha sikia tayari madunga, mwindi dunga dunga.
Dunga dunga.
Boka. We Boka.
Ushaanza. Ushaanza, kumetulia hapa tuli, kuna utulivu wa hali ya juu. Lakini ushaanza Boka. Yaani wewe ndo zile sasa mwana kuliwanti mwana kuligeti unatafuta sasa. Si tukae kimya tu. Tukae kimya hapa saa 12, saa 12 jioni unaenda zako kidogo nyumbani unarudi, saa 12 asubuhi unaenda zako nyumbani unarudi. Kimya kimya, tufanye kazi kwa ukimya, kwa society and quiet.
Hivi Boka mwanangu wewe haya maisha unachukulia kawaida? Kazi tumetaka wenyewe kweli, sisi tunataka hela, lakini sasa maisha gani tunaishi? Alafu wewe nikwambie kitu bwana Boka. Unajua Boka wewe ndo baba mjengo humu. Wewe ndo unajua siri zote za humu ndani. Ushanielewa? Wewe ndio kuna siri unayo alafu mimi unanificha wewe.
Mimi sina siri yoyote ambayo naijua mimi. Mimi nipo kama nipo tu, yani kwanza, yani nipo kama boya tunaelea elea, sijielewi humu ndani.
Kwa sababu gani? Kama ulikuwa ungekuwa hauna siri, eh? Wewe ungekuwa huna siri, mimi nisingekuwa nateseka hivi. Eh? Alafu mimi ndo nakazaga nikijiona kwa gangi.
Nani? Nani wewe wakukaza? Unajitia kidume saizi hapo baadaye sasa wakishatokea wale pale ndo unaanza kulia kama mtoto wa kike. Naogopa, naogopa. Mimi nakuangaliaga ujue wewe.
Wewe. Nakuuliza swali. Wewe hakuna chochote humu unachokijua kuhusiana na huu mjengo wewe? Niambie ukweli. Niambie labda siku tu ukajua mazingira yote, ukajua labda hapo ujikingeje, uishije kwenye huu mjengo hakutakiwi nini, kwa sababu kila tulichokifanya zote vimegonga mwamba. Alafu wewe ndugu yangu ndio unajifanyaga inkaza.
Hamna siri yoyote ambayo mimi najua. Ibuni. Kweli ndio. Nimekumbuka mimi nilikaa na Bwana Bashiru. Nilizungumza naye akaniambia kwamba ili uwe na kinga nzuri katika nyumba hii, usisumbuliwe na kitu chochote kile, unatakiwa ufanye ubadilishe nguo zako zote, chochote ulichokivaa kiwe nje ndani. Mimi nikabadilisha. Katika kubadilisha bado wakulungwa wakanitokea. Kanitokea mmoja, baba ni anatisha. Yaani jinsi ukimuona hivi utasema predator sio predator, yani sijui niseme jini la wapi lile, nakwambia mapembe sijui lina mapembe, yani sijui likoje likoje. Kanambia vaa nguo zako kama ulivyovaa mara ya kwanza. Afu ana jina ananijua anaita Boka, anatoka madamu. Boka.
Kwa hiyo uliambiwa badili nguo nje ndani.
Sasa sielewi kwenye hiyo kinga nimekosea wapi.
Sasa hapo hapo ulivua nguo zote ukabadili nje ndani.
Ibuni boxer sijabadilisha.
Wewe au hujavaa wewe?
Nakwambiaje? Boxer mimi si ndo sijaibadilisha peke yake.
Wewe hujavaa.
Nimevaa.
Wewe hujavaa.
Nimevaa bwana.
Hujavaa.
Nilikuwa nayo.
Boka mimi nakujua wewe uvaagi nguo ya ndani, unanibisha nini sasa?
Nilikuwa nayo sema sijaibadilisha.
Yaani hapo tu ndo mwanangu ulipoharibu, yaani hapo tu ndo, yaani kama chakula chumvi mwanangu wewe umeshindwa kutia. Yaani hujaigeuza ile nje ndani, hiyo ndo shida.
Unasema kweli?
Umo umo.
Basi mimi nachokiona tunaweza tukabadilishe mpaka boxer sasa kabisa afu tuangalie na kuaje.
Sawa. Boka mwenyewe.
Iboni njoo.
Hey!
Wewe unajua, unamjua mtu mwenyewe, hilo jini unalijua.
Tulia bwana wewe. Hamna. Hamna. Wewe acha uoga bwana wewe, unaogopa ogopa tu. Hebu usinyate bwana, changamka wewe.
Oh, fresh hapa.
Unaogopa. Hapo fresh. Tuanze.
Unajua tangu muda huo ndio ishatokea sasa hivi.
Aha. Kweli siku ya kwanza tumevaa huyo.
Yaani sijachukua raundi.
Ah.
Mpaka sasa hivi. Oya!
Tamba.
Aya, come on, we are here.
Tulia kwanza.
Tupo hapa, hatuogope kitu chochote.
Tulia.
Kinga amekubali Nini?
Tulia. Tulia.
Wewe ni utani huo.
Nini bwana wewe? Acha bwana kwa masuala kunitisha tisha bwana.
Unaogopa. Yaani hapo wewe unabidi utambe, hebu tamba kwanza.
Nenda taba.
Cheza kibosi. Kibosi bosi mwana guluka kibosi. Aya, kibosi bosi nacheza zangu kibosi.
Ah.
Kibosi bosi naluka zangu kibosi.
Wewe.
Kibosi bosi nacheza mama kibosi.
Eh.
Bosi bosi na we umo umo.
Unasema kweli? Aya, hivyo ni.
Luka kibosi mama. Bosi bosi. Chini kibosi. Aya. Nini sasa wewe jiachie wewe jimwae mwae. Kibosi.
Sikia. Kama yeye.
Ah, uoga huo lungu ili hapa. Akitokea napiga kichwa, usiogope.
Yaani kama yeye.
Nani? Wewe bwana wewe muoga. Wewe bwana muoga wewe. Wewe bwana muoga wewe. Eh, sijapata kuona. Nini?
Ah, nimepigwa kofi.
Nani akupiga kofi wewe? Wewe.
Bwana yupo.
Nani?
Katokea hapa niache basi. Ndio huyo hapo ninakwambia mimi ndio huyo.
Ndio huyu.
Ndio yeye.
Mama huku.
Kanaambia huyo. Nipo mimi na Nagwa tuko wawili.
Mungu titaja huko.
Tuko wote bana wawili.
Boka na Nagwa. Na.
Nikwambia nini kuhusu mchezo? Nikwambia nini kuhusu mchezo?
Uliambiwaje?
Kwa nini unapenda kunichezea? Kirudia mchezo utawapoteza.
Sirudi tena. Ya mtu kishahidi kata sirudi tena.
Utawapoteza.
Sirudi ngo.
Hey, Boka, niache basi ule. Boka kiatu chako hicho. Hicho hapa.
Yaani ndugu yangu Kilangaso, nimeshindwa kuelewa hata mimi. Kwa sababu ukiangalia ndugu zetu hawa Boka na Nagwa, naanza ukakaa nao karibu hivi. Yaani ushangaa, yani akili zao yani haziko sawa. Ukikaa na Boka kama kila kimeyeyuka. Yaani akili zao haziko sawa. Yaani kama umerogwa vile.
Unajua Mandondo, wale ni wajanja. Halafu wanatuona sisi ni kama mabumbuazi vile. Si unaniona mpaka hapo? Ukimwangalia Nagwa na Boka, sawa, wale sio kuchanganyikiwa. Wale kuna kazi ambayo wameipata. Kuna jengo moja fulani hivi kubwa la Mwarabu gani sio wanalinda huko. Na lile jengo nasikia la mtu mmoja wa usalama. Kwa hiyo wale huko usalama. Kwa hiyo wakija huko wanajifanya ni watu ambao hawana akili ili sisi tuwaone kama ni watu ambao hawana pesa. Ukiangalia Boka alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana. Halikadhalika hata Nagwa. Lakini Boka katoka kaenda huko bondeni.
Ndio.
Na kanunua hekari karibia moja. Na mpaka sasa hivi ameshaanza kujenga nyumba yake, ameipandisha na ameshahamia. Na Nagwa sasa hivi kafungua biashara. Amemweka mke wake pale na hapa mtaani hawaonekani kabisa. Wale wanapata pesa nyingi sana na hawataki kujionyesha kwa sababu wako usalama. Sio unaona mpaka hapo? Na kuna siku moja mimi nilienda kwa mganga, nilimpeleka ndugu yangu kwenda kutibiwa. Nilipishana nao wakiwa wanakuja kwa ajili ya kuweka kinga zao. Wako kama mapacha wanafatana fatana. Sio unaona mpaka hapo? Kwa hiyo usije kuumiza akili yako. Wale wanajielewa. Sawa, hawana matatizo yoyote. Sisi wale tushajua sana. Wale wanapata pesa nyingi na maana wanajitoa akili.
Ah. Kwa hiyo kumbe sisi wanataka kutufanya sisi ndio tuyeuke, afu hao wao wazima. Na maana wanachezea mchezo, si ndivyo hivyo?
Ndivyo ilivyo.
Yaani
Ama kwa hakika dunia da ulimwengu shujaa. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mimi Boka nakosea wapi? Mbona maisha yangu yamekuwa magumu sana? Maisha yangu Boka sasa hivi yamekuwa kama kitabu cha hadithi. Tena kitabu cha hadithi chenye historia ya kutisha na kusisimua. Nimekuwa mtu wa mikosi sana mimi bwana. Nilikuwa sina kazi, nikitafuta kazi nakosa kazi.
Haya. Nimebahatika kupata kazi. Hiyo kazi yenyewe kufanya kazi tena imekuwa kazi vile vile. Sijui hata nifanye nini, mimi nakosea wapi mimi Boka wa watu jamani, kijana wa watu mkarimu, mcheshi. Na jinsi nilivyokuwa najali, hata kama jirani yangu wa karibu akipiga chafya namwambia pole, tena wakati mwingine namwambia sole, naweka na kizungu sole. Najali kila mtu. Kama muda wa kazi ni ule ule, muda wa kutoka ni ule ule. Lakini haya maajabu yanayotokea sasa yanatokea wapi jamani? Sawa basi sisi tunakosea, labda tujae kwenda kwenye mizimu, mila na desturi na nini, kwa sababu ya wazee wetu wengine labda tujaelekezwa. Lakini sawa, najua kuna wazee wetu huko kwenye mizimu, kina mzee Kiliwalile, mzee Lugendo, Lusimbe. Naomba mnisamee mimi. Mimi nitakuja kufanya matambiko, mniombee niondokane na haya matukio ya ajabu ajabu yanayoniandama. Nitakuja mimi kuja kuomba ili mradi mambo yangu yawe kuwa sawa. Mungu wangu upo hapa naongea unanisikia. Kama kuna sehemu mimi nakosea nisamee Mungu wangu. Kijana mdogo, Sasa hivi ndo kwanza mke wangu ana mjamzito, tumbo kubwa lile pale ukiangalia na alivyokuwa mnene, tumbo limemzidi, amekuwa kama kitambi meneja boss. Naomba Mungu unisaidie yule mtoto akizaliwa mimi ndo kumlea, nitakuja kufa katika lile jumba. Mungu wangu nisamee kama nakukosea mimi. Wewe Mungu ndo muumba mbingu na nchi, ndo na kila kitu. Mungu wangu naomba nifanye kila kitu mimi katika maisha yangu jamani, nibarikiwe, nifanikiwe. Jamani. Damu zime jamani. Mbona maajabu la damu zimesepa jamani.
Boka. We vipi? Vipi babu?
Ione. Ione. Nagwa. Ndio wewe?
Ndio mimi Nagwa.
Ni wewe kweli Nagwa?
Boka, ni mimi hapa Nagwa. Umetoka ofisini au? Sasa mbona kama hivyo mzee?
Ase. Mbona maajabu la? Nagwa ni wewe?
Ndio mimi Nagwa.
Luka luka. Hebu fanya hivi.
Si hivi?
Hii jamani.
Vipi?
Pumua. Fanya. Wewe bwana, hebu ngoja kwanza. Mimi naitwa nani?
Boka.
Boka wa nani?
Boka wa Bokanga. Kakata kandindandi kakati kati kati.
Ni yeye.
Ni mimi?
Ni yeye jamani, mauzauza jamani, mbona maajabu.
Vipi?
Hamna ndugu yangu, wewe acha tu mwanawe.
Umetoka ofisini au wapi?
Wewe ndugu yangu wewe acha. Yalo nikuta mimi leo. Bora hata ya ofisini, ya huku ni kubwa kuliko zaidi. Wewe tuelezane ofisini.
Twende twende.
Samahani kidogo, twende. Samahani kidogo, hebu simama kwanza.
Nini wewe? Unanitekenya bana.
Ni yeye. Twende.
Nakupiga mimi. Yaani Boka unajua mimi bado ninaweka njia panda. Kwa Boka mimi nimekufa kabisa, umeniona mimi nimekaa juu ya mti mimi nimekufa.
Wewe kabisa Nagwa na kujua nimekuona umefariki ndugu yangu. Kwani nikuongopee? Na mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu.
Boka, sisi tabia za kufa kufa kwenye ukoo wetu hamna.
Unajua ya maajabu katika ile nyumba yanazidi sana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mkubwa na nina akili kwenye kichwa changu. Ngoja nikupe story. I was stay down of the tree. I was pray about this situation for God, right?
I know.
At the same time, I look up off the tree there on the tree.
Yeah.
I see you, you are hanging, and hands and your head hanging like this. And the blood go down to the background. The blood is very big, many, many. Yani damu nyingi kibao kibao. Umenielewa au?
Repeat again.
Sasa ni hivi kwa Kiswahili najua IQ yako ni ndogo hujasoma.
Yeah.
Mimi hapa nilikuwa nimekaa chini ya mti nakaa naomba Mungu kwa ajili ya matatizo yetu jinsi yanayotokea katika hili jumba. Sawa bwana? Ghafla naangalia juu hivi na kuona wewe unaning'inia, ndo hanging, unaning'inia umekufa kabisa na macho yamekutoka hivi kama kitenesi au globe.
Mimi we.
Wewe ndio.
Sisi familia yetu haina hizo tabia za kufa kufa bwana kwenye miti bwana. Wewe unanisingizia mimi swala la kufa.
Mimi bwana, mimi nachokiona haya mambo ya maajabu ajabu yanaendelea katika hili jumba, umeona bwana? Sasa yanatoka nje. Hivi vitu vinazidi. Kwa mfano mimi hivi jinsi nilivyotokewa na hili tatizo, eh? Napita mtaani huko, sinaonekana mimi taira.
Sio taira, utaonekana chizi.
Si ndo chizi hiyo craziest mental.
Yeah. Yeah. Sasa unajua kitu kimoja ambacho nimekifikiria mimi bwana Boka. Unajua kwa sababu kama wewe mimi umeniona nimekufa juu ya mti, siku unaweza ukawa wewe hapo unafananishwa na mke wangu, mimi najua wewe mke wangu.
Sasa huko unapoenda wewe ni mbali. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakaa na wewe hapa nakuvumilia, lakini unajua wewe ni marehemu. Naongea na wewe basi tu, you are dead man.
Wewe usinivumilie, kwani mimi marehemu huo vipi?
Umekufa sasa unataka kunibishia nini?
Wewe usinitukane bwana.
Sasa kwa nini unaanza kuzungumza vitu ambavyo havipo?
Kwa vitu gani?
Wewe vipi bwana?
Kama umeniona mimi nimekufa juu ya mti, kwani wewe huwezi kuwa mke wangu ukafananishwa na mke wangu?
Haiwezi kutokea, wewe ushakufa tayari. Na kuonea huruma tu kuzungumza na wewe.
Haya, poa. Kwa hiyo wewe wazo lako ulikuwa unasemaje?
Tudai mshahara wetu tuondoke kwenye hili jumba. Hilo ndio jambo la msingi.
Sasa tuondoke kweli. Sasa mimi mwenyewe nimekubali. Wewe unakubali kabisa sisi tuondoke sawa. Unaongea naye?
Kwa nini tusiongee naye? Unajua sisi ni wanaume wawili, afu yeye ni mwanaume mmoja. Lazima tukae chini tuzungumze naye bwana, mwisho wa mwezi ushafika tayari. Wewe tugee hela yetu, kila mtu afina chake. Tutakuja kufia ndani ya jumba hili, nzi kafana kidonda.
Anaweza akatokea hapo, tuongee taratibu.
Ndio sasa sisi watu tunamshindwa vipi?
Hatuwezi kumshindwa.
Tunapambana naye, anambia toe hela yetu tuondoke zetu. Uje mwisho wa mwezi bado siku hizi.
Tuache kazi. Tuache kazi. Oh, hatuwezi siku zalaulika hapa.
Tufanye hivyo tu. Sasa ndugu, unasikia? Wewe umesikia? Si ndio maana nakuuliza umesikia?
Na mimi ndo maana nakuuliza umesikia?
Pande huu. Umpate mtu hapa. Wewe umpate mtu. Wanangi wewe tumekustukia.
Wewe vipi?
Huyo achana naye.
Achana Boka, mbona kuwa na roho mbaya mshikaji wangu? Mtoto wa watu ule pale analia. Alafu wewe analilia labda ule msaada, inabidi sisi tumpe msaada. Wewe unatoka hapo unasema utupati ngo.
Analilia msaada gani? Unajua msaada anaulilia wewe?
Sasa ndio maana analia, ndio maana tumekuja kumsikiliza.
Mwanangu mimi Jamdele ni mmanya goya. Achana naye huyo.
Oya.
Achana naye kabisa. Mbuli ije.
Na oya wewe nisikilize basi.
Nini?
Tusimwache, naomba tumsikilize. Please follow me please.
Nakwambiaje? Wewe ndio yale masaa utakuta kuna kabinti binti binti kana kudanganya. Oski.
Halo. We binti. We mdada. Usilie, unalia nini sasa? Nijibu basi. Shogangu. Wewe. Unapokuwa unalia hivyo unakosea. Mimi binadamu mwenzio nimekuja hapa, nimemwacha rafiki yangu kule, nimekuja mimi ndo nakusaidia wewe. Asa unavolia hivyo unakuwa unakosea. Eh? Usilie, yani niambie shida nini? Haya niambie unaitwa nani? Unaitwa nani eti?
Nagwa, nimekwambia achana naye. Huko ni kulitafuta na kulipata. Haya nini sasa? Tunasumbuana. Iboni!
Bwana, nawasikiliza.
Siongee sasa.
Niongea kati wewe si ndo ulisema utamwambia.
Kwani kwa tumeongea nini ndugu yangu bwana, mbona unataka aibu hapa mbele ya bosi?
Kutaibu wakati wewe ndo mkubwa mkubwa. Unaona mimi nani na miaka mingi. Wewe ongea.
Bwana mimi acha nizungumze tu. Bosi, kwanza samahani. Najua mimi ndo mtu wa kwanza kufika katika ile eneo na mimi ndo kishawishi kikubwa cha kumchukua ndugu yangu na kuja katika ile eneo na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia tumefanya kazi kwa uweledi, heshima na taazima na stahiki zote ambazo wewe ulikuwa unazihitaji. Na yote ambayo yanatokea tumeweza kuvumilia. Wenyewe wanasema kuwa wayaone tumeyaona. Ila binafsi me myself and I pamoja na ndugu yangu tunasema tulioyaona yanatosha. Imefikia sehemu sasa tufike kikomo, kwa sababu tusije tukapata matatizo makubwa au mabalaa katika hili jumba. Tunachokiomba tupewe tu ile hela yetu iliyobaki, kwa sababu mshahara unaotakiwa kutoka ni mwisho wa mwezi ndio huo, na zimebaki siku mbili. Siku mbili hizi zinaingia ndani ya weekend, inaweza kupatikana sababu. Kwa sababu leo ndo last day, tupewe tu hiyo hela, si tuachane kwa usalama na amani.
Na mimi pia nataka niache kazi kwa sababu mimi pale nina mke wangu, kwa nataka nikae na mke wangu, ninamsaidia saidia tu pale kazi. Lakini kazi basi, si ndio hivyo?
Ndio hivyo hivyo wote kazi basi.
Wote tunataka tuache kazi, mimi na huyu hapa, huyu mkubwa.
Da. Jamaa angejua huyu. Lione kwanza kama nguruwe. Mimi hapa nipe tu mshahara wangu nikamhudumie mke wangu ajifungue salama, ndio kitu ambacho nakitaka. Na nikishapata mshahara naacha kazi, sitaki tena kazi. Asiran abadan. Hata iweje siji tena.
Wewe. Mke wako anakaribia kujifungua muda sio mrefu kutokea sasa. Ndio yupo katika ule mchachafye mchachafye.
Mke wangu mimi? Leo?
Hivi ninavyozungumza yupo katika hizo harakati za kujifungua.
Mbona mke wangu nimemwacha nyumbani yuko salama salimini. Na tarehe kujifungua wala sio leo.
Tusibishane bwana, ndo nakwambia nakupa taarifa.
Yaani hapa kama kuna wiki. Hello. Dada. Iboni. Nakuja basi sasa hivi. Na sasa hivi. Nagwa. Kweli bwana.
Kweli?
Mke wangu ndio kweli yuko nani anataka kujifungua.
Tuondoke.
Wewe hebu subiri kwanza.
Swala lenu la kutaka kuacha kazi nitalifanyia kazi na mtapata mishahara yenu muda si mrefu. Safari njema.
Sawa boss.
Dada vipi? Vipi?
Saizi.
Tunamsubiri daktari.
Saizi.
Maendeleo yakoje?
Tunamsubiri daktari atupe majibu.
Yuko wodi namba ngapi?
Ndio tunamsubiri kaka, punguza haraka.
Tulia basi.
Usio na pressure kaka.
Ah, hamna shida. Boka boka yule mzito yule pale bonge yule pale mafuta mengi atashindwa kupushi.
Usikupushi kwani umesikia ile gari na wewe?
Na mimi kofla.
Punguza pressure kaka.
Hamna shida. Wow.
Sogeza huku.
Ibuni amefanana na mimi.
Umo umo.
Unasema kweli?
Umo umo. Bwana mmefanana
sana, yani mpaka anapopumua kama mimi.
Bwana yake fana mama yake kwa kiwaso wako.
Hongera.
Ibuni
Mke wako amejifungua salama salimini, na kutokana na taratibu za kitibabu tumemweka wodini, anaendelea kupata matibabu madogo madogo ili baadaye tuweze kumruhusu. Lakini pia mwanao pia amezaliwa salama salimini, hana tatizo lolote. Hivyo basi nikutakie hongera sana bwana. Kibinadamu nimeona kabisa sasa hivi umeongeza majukumu. Ule mshahara ni mdogo, natakiwa niwaongezee mshahara. Wewe nikupe milioni na wewe nikupe milioni. Kama mtakuwa mpo tayari, kesho ni tarehe 1. Muanze kazi, mwisho wa mwezi mpate milioni milioni. Je, mko tayari kuendelea na kazi?